Vipi, kuna nini?
Dada, katika kupita pita kwangu kote juu ya kwenda katika shughuli zangu, nimemkuta ule lini amelala. Nikaamua kumsogelea, nikamuona hajiwezi. Hivyo kwa vile mimi namfahamu, maana nimeamua kumleta hapa.
Ehe. Joka. Vipi? Kwa tatizo gani kwa imetokea?
Dada, kuna mtu alinipa kazi ya kumtafuta mtu, nikawa nipo katika harakati za kumtafuta huyo mtu. Kuna watu wakanivamia, wakanipiga. Sasa sijajua walionivamia kina nani, ila alinipa kazi ni Msafiri.
Msafiri ni nani?
Mimi ni Msafiri, namfahamu vizuri. Ni mtoto wa mzee Zomboko, yule tajiri wa pale. Kwa hiyo mimi namjua kiundani zaidi.
Naomba kaniletee Msafiri.
Bila shaka usijali, nenda kukuletea Msafiri, usijali.
Ya Aisha,
Abe.
ujue jana hatukufurahishwa kabisa na upishi wako.
Kwa nini?
Sisi tumezoea sana kula wali upikwe na nazi, lakini sio wali upikwe na mafuta. Kiukweli sisi hatukupendelea vitu hivyo.
Mimi sikujua kwa sababu nilishazoea kwetu sisi tunakulaga ubwabwa wa mafuta.
Alafu vile vile haukuwa vizuri katika upishi, si ndio?
Eh.
Ndio tumezoea sana na mdogo wangu anaitwa Leza, mtamu sana wa kupika vyakula vya nazi. Laiti angelikuwepo, nafikiri ungechukua kozi kwake na ungetoka hapa, basi ungelikuwa bonge la mpishi. Ila usijali, kwa sababu mimi nipo na utaalamu kidogo katika masala ya upishi.
Tashukuru.
Yaani usijali, kuwa na amani, ila vile vile usiniogope sana ikawa ni mtihani.
Aya, sawa.
Aisha,
Be.
hebu nenda getini, nasikia kama kuna mtu anagonga.
Habari dada.
Salama za kwako.
Samahani. Bwana Msafiri nimemkuta.
Bila samani. Msafiri yupo?
Basi naomba uniitie na mazungumzo naye.
Haya. Kaka, kuna mgeni wako.
Na mgeni wangu.
Eh.
Wewe ndugu yangu.
Kuna swali niambie.
Sio.
Kuna habari gani?
Bwana ndugu yangu, nasemekana ile kazi uliyomtuma tayari ishafeli.
Unamtuma Joka?
Ishafeli.
Amefeli vipi?
Akung'utwa kiaswa haswa. Yaani kiufupi nimetumwa na mama yake Joka, ana mazungumzo na wewe.
Anahitaji mimi? Okay, nisubiri mwanangu. Nisubiri sasa hivi nakuja.
Msafiri. Unaenda wapi?
Aisha, nisubiri, kuna kitu na kukimalizia sasa hivi, narudi.
Ah.
Kwenye dunia kuna kitu kinaitwa mapenzi, kama yaliwatesa mababu, mikijana siawezi oyo. Ah, yananipa tabu, yananipeleka lesio. Ah, yani kivumbi na jasho yananipa stresio. Ah, unampenda mtu unamjali, mwisho wa siku anakuanzishia kimbunga.
Wewe ndo Msafiri?
Ya, mimi ndo Msafiri.
Umempa majukumu gani mdogo wangu? Hali yake sio mzuri. Unaona? Leo hii mdogo wangu ameniachia matatizo mimi. Hali yangu ngumu. Kula kwangu shida. Umempa majukumu mdogo wangu, kula kumpa matatizo juu. Ilikuwaje? Na unatafuta nini kwa mdogo wangu?
Dada, jambo la kwanza kabisa nikutake radhi. Naomba unisamehe sana kwa yote yaliyotokea. Lakini nikuaminishe kitu kimoja tu. Si kwa sababu kapatwa na matatizo ndo nitambwaga. Hilo jambo kwangu mimi hakuna. Nitalipambania jambo lake huyo mpaka atakuwa sawa. Kwa dada yangu sijali.
Mimi nataka mdogo wangu awe mzima huyo. Upo? Atapokuja kwa matatizo, apokuja kwa kuzidi, amekuja amefariki, mama yangu mimi atanionaje? Atanichukuliaje mama yangu? Nataka mdogo wangu apone. Ole wako.
Kama nilivyokuambia, mimi sina gambambamba. Alafu tatizo kwangu ni dogo sana. Si kwa sababu unaniona nimekuja hapa na mpaka nimekuja hapa ujue nathamini utu wake, na wewe nakuthamini kama ni dada yake au dada yetu. Amini nitalifanyia kazi hili jambo. Nafikiri huyu ananitambua vizuri. Sina gambambamba katika majambo hayo. Sijui umeelewa dada.
Sawa. Nakuomba uje hapa utimize mdogo wangu apone.
Ondoa shaka. Oya Joka, pole sana ndugu yangu. Amini nitalipambania jambo lako na kila kitu kitakwenda vizuri. Ila nini ndugu yangu, kuwa makini sana katika kazi kama zile, au sio mwanangu?
Yeah.
Poa basi.
Ah, ai jamani oh. Ah, kwenye dunia kuna kitu kinaitwa mapenzi.
Wale ukiwachukulia chukulia poa wale watakuletea matatizo.
Ndio.
Mimi dada yako nipo kikazi zaidi na nitakupambania ili mradi mdogo wangu upone.
Nashukuru dada.
Upo?
Oya dogo, unajua kwa sababu gani nimekuleta hapa?
Naam.
Kuna katika kazi yangu nafanya. Unajua kuna mjinga mjinga mmoja anasumbua kichwa kishenzi. Kumpa kazi nini? Hakuwa makini, watu wakamharibu. Sasa mwanangu, naamini wewe kila kitu nilikuwa na jinsi ulivyo yani, wewe kazi unaiweza. Kuna dogo mmoja anaitwa Chimpo anazingua kishenzi yani.
Chimpo. Jamaa mmoja hivi anafyatua matofali. Mweupe mweupe hivi white.
Mwanangu unamjua. Ndio yeye huyo mwanangu. Anazingua kishenzi yule mtoto.
Wa mwanangu ile sheria. Wa mwanangu sija kajama kwenye maji, afu mapovu yanakuja juu ya msela.
Mwanangu ni matatizo, si ndio? Au nivunje heshima au kwa sababu wewe?
Oa bi. Baridi, ondoa kesi hapo.
Ah, poa mwanangu.
Unasema nini? Mimi na watu wangu. Watu wangu hao mwanangu anatokea Buza. Yaani hapa na pale mwana na mbili mguu wa shingo mguu wa lao. Akija anapigwa mpakata anatulia hajakaa sana anachezea bao. Au sio? Akishachezea bao hajakaa hivi na hivi na hivi tunamdhibiti mwanangu.
Afulichi hapo kuna dogo moja anaitwa dogo Piwa Mpoto, kajazia mbavu, ukimuona hivi unamuogopa, lakini kwa mtoto Morogoro mfupi kutoka Dumila Magole feri ngepanda Tuliani, nikampiga nikamuovertake, na mwisho wa siku wote wana kijiji wa pale au sehemu ile waliniona mimi ndo mbabe na aliniogopa, alifika sehemu alinikimbia. Yeye nani kwanza? Kwa mwanangu mimi nikuuliza swali chache tu. Mokoto yapo.
Tuseme hapa nyumbani kwake. Unaona kama mimi nisafiri. Pesa zinapatikana wakati wowote.
Au sio? Ah?
Tutaona mwanangu.
Baridi mwanangu.
Sawa.
Shega.
Ah, mzee Mlacha.
Ndio baba, habari yako hapo?
Salama baba, shikamoo.
Marhaba, vipi bwana Mecha?
La, heri alhamdulillah za kwako baba.
Ah, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio, ndio.
Ndio. Sasa nilikupigia simu, nimeshanunua ile gari.
Ndio. Ah, okay, ni ile pale.
Eh, ndio ile pale.
Da, asante sana mzee wangu.
Kwa hiyo sasa itabidi tufuate process, tutafute mshenga, tuandike barua, alafu and then majibu yakirudi, basi tutakamilisha haya masuala ya kupeleka hiyo gari.
Ndio. Mm. Ah, hilo halina shida mzee wangu, kama unakumbuka nilikwambia kuna rafiki yangu itabidi nimpe haya majukumu.
Ndio.
Na tayari nimeshaongea naye.
Ndio.
Kwa hiyo nilichokuwa nasubiria ni gari tu ifike, then niweze kumwagiza kule aweze kupeleka hiyo barua mzee wangu.
Basi haina shaka.
Eh, bwana.
Ndio.
Nashukuru sana babangu.
Haya baba, hapana shaka, tuko pamoja.
Asante sana. Eh, mama vipi, yupo ndani?
Ah, mamako bado hajarudi kazini.
Aha.
Ndio.
Sawa sawa.
Haina shaka lakini.
Basi nimeshangaa nikasema mzee tena ana shida gani tena, mbona simu inaita tena sasa hivi? Nikasema ngoja nikuwahi.
Hapana, ni kwa sababu nilikupigia sababu ya hii.
Da, mambo ya heri. Bora na mimi jambo langu liende mzee wangu bwana.
Sawa. Sawa baba.
Eh, bwana.
Kwenye dunia kuna kitu kinaitwa mapenzi. Kama yaliwatesa mababu, mi kijana siawezi oyo. Ah, yananipa tabu, yananipeleka lesio. Ah, yani kivumbi na jasho yananipa stress yo. Ah, unampenda mtu unamjali, mwisho wa siku anakuanzishia kimbunga. Uwe mjeda, uwe askari, uwe na elimu, kitakupelekesha kimbunga.
Brother, mimi naitwa Mr.
Yeah, okay.
Chimpo, huyu anaitwa Vani.
Yeah, yeah.
Sisi tumekuja hapa ni lengo utufundishe namna ya kukabiliana na adui na namna ya kujilinda.
Ndio, sahihi. Sahihi. Mimi pia niliwapendeza, naitwa Masudi au Trainer. Niko hapa kwa ajili ya kutoa huduma hizo za mazoezi mbalimbali.
Asante sana.
Mazoezi yapo kama ifuatavyo, kanuni zetu. Tutaanza na mazoezi ya awali katika kuweka misuli fiti. Then tutaendelea na hatua za mazoezi mahususi.
Sawa sawa.
Ya
Sawa, na vipi kuhusu gharama zake?
kuhusu gharama zake, kila mmoja anagharimu shilingi 5,000 kwa siku, na kwa watu wawili itakuwa shilingi 10,000.
Ndio, ndio.
Ndio kwa siku.
Kwa siku.
Ndio hali iko hivyo.
Okay, basi sawa, sisi tuko tayari na sisi tunatamani utufundishe tuwe kama wewe.
Okay, karibuni sana.
Asante sana.
Ya, okay, big up sana.
Asante sana.